Dunia nzima inahitimisha sikukuu hii muhimu, na sisi taifa letu linajumuika na mataifa mengine duniani kusherehekea na kuadhimisha sikukuu hii. Na tafsiri yake tangu ilipoanza kuadhimishwa ni siku ambayo tunakumbushana umuhimu wa kutoa fursa sawa kwa wanawake na wanaume katika kushiriki katika kuleta maendeleo na kuboresha mfumo wa maisha wa kibinadamu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza mambo mengi, lakini kama nchi inahimiza kukuza ubunifu na matumizi ya teknolojia na kuzingatia mabadiliko hayo ya teknolojia katika kuchukua hatua zaidi za kuhakikisha matumizi ya teknolojia hayo yanapelekea maendeleo ya pamoja ya wanaume na wanawake bila ubaguzi wowote. Kupambana na matokeo haya yajue kwamba yatapata ushirikiano wa serikali ya mkoa kwa nguvu zetu zote. Kwa kina mama, nataka niseme jambo lingine, niliunganisha hapa, limesema na wengi waliotangulia. Wanawake mna nafasi kubwa sana sana ya kuhakikisha kwamba matokeo yanayojitokeza ya ukatili kwa watoto hayajiendelezi. Tuna matukio mabaya sana yanayojitokeza hapa katikati ya ukatili kwa watoto, na katika hesabu yetu tunaona kwamba matokeo yale yanapata nguvu kwa sababu watoto hawana mawasiliano na wazazi wao, na mzazi mwenye mawasiliano na watoto ni mama. Na waomba sana wakina mama, wazazi wenza wetu, mlifikirie hili. Huko yanayopita mashuleni, kwenye taarifa tunazopokea ni mambo ya hatari sana, na kuombeni sana muwe wenye kutengeneza utaratibu wa kufuatilia hali za watoto wenu wanaoko huko mashuleni na yanayopita huko, na miyajue yale ambayo yanayotokea huko, ili tuweze kutengeneza kizazi chenye usalama na kukiepusha kizazi hicho na masuala mbalimbali ya ukatili wa watoto.
Lakini kauli mbiu hii ni kama ya kupenda, kutathmini na kuishi usawa wa kijinsia. Katika kuishi usawa wa kijinsia hatutakiwi kubagua watoto, wanawake kwa wanaume, wasichana kwa wavulana. Dunia yetu inakwenda kubaya, watangulizi wamesema. Sasa tunakoelekea tunakwenda kumkasirisha Mwenyezi Mungu, na kitakachotokea ni Sodoma na Gomora. Mwanamke piga kelele, mwanamke piga magoti, omba sana. Ukiomba haya yanayoendelea duniani yasiwepo. Tunapozungumzia ubunifu na mabadiliko katika teknolojia, maana yake ni kwamba tutumie teknolojia ile pia katika swala zima la uelimishaji.